Mheshimiwa Rais Jamhuri wa Kenya Daktari William Samoei Ruto, Naibu wa Rais Profesa Abraham Kithure Kindiki, itifaki yote ikizingatiwa, wananchi watukufu wa Baringo, assalamu alaikum. Tusalimiane kwa mkono hivi, ama watu wa Baringo leo hamna furaha? Mimi kwanza nimefurahi sana kuwa hapa Baringo. Ni siku yangu ya kwanza kufika hapa Baringo. Nimeona Baringo na Isiolo iko the same kabisa, weather na kila kitu. Na mimi pia ni mfugaji kama watu ya nini wa Baringo. Rais, ningependa kukuambia sisi kama watu wa Isiolo na wananchi wengi katika hii nchi wameanza kuona manufaa ya policies na programu yako ambaye umeendesha kutoka upate hii nchi. Mimi nataka kukuambia uchumi imeimarika, bei ya bidhaa muhimu imerudi chini, Your Excellency. Ugali imerudi chini. Watu ya Baringo, ugali imerudi chini ama haijarudi? Mnanunua kwa bei rahisi. Rais, wale ambaye wanasema uchumi hujaimarika ni wale ambaye wako na macho na hawataki kufanya nini? Kuona. Lakini wananchi wengi wa Kenya wanaona ile kazi umefanya. Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Isiolo tunataka Wakenya wote waweze kuishi kama Wanakenya vile Watanzania wanaishi, tuweze kumaliza biashara ya ukabila, Wakenya wapendane, tukue mandugu. Watu wa Baringo wakienda Isiolo wasione hao watu ni watu wa Baringo, waone pia wani wake. Mnakubaliana na mimi? Mnataka tukae Kenya kama Wakenya? Na ningependa on that breath nishukuru sana kiongozi ya walio wengi katika bunge. Ameonyesha yeye ni kiongozi ambaye hapendi nini? Ukabila, si ni ukweli? Ya tatu, ningependa pia kushukuru rais kwa kupatia Profesa Abraham nafasi ya kuwa naibu wa rais. Huyu profesa ni mchapakazi. Sisi huko wahuni walitusumbua sana huko, wakora wa mifugo, lakini profesa alipokuwa waziri ya wizara wa ndani alihakikisha wakora wameisha, watu wanakaa na amani, mifugo yao inakaa mzuri, wamama wanaweza kuzaa. Na sasa mimi najua atasaidia rais kufanya kazi kuhakikisha hii nchi imeenda mbele. Watu wa Baringo, mnakubaliana na mimi? Amemaliza wahuni hapa. Haya, mimi nimekuja kununua mbuzi hapa, Your Excellency. Nafikiria nikinunua mbuzi watu wa Baringo wataambia mjumbe wa Tiaty, Mheshimiwa Kamket, asinyakue mbuzi yangu baada ya mimi kununua. Ifike Isiolo ikiwa nini? Ikiwa salama. Your Excellency, sisi watu wa Isiolo tunaendelea kuregister SHA. Your Excellency, sisi watu wa Isiolo tumejirejesha SHA, tutaendelea kujirejesha tuhakikishe wananchi wa Isiolo wote wamesajiliwa katika hii bima mpya ya SHA. Ya mwisho, sisi watu wa Isiolo tutaanzisha export abattoir next year, na tunataka hii chanjo pia livestock na waziri wa agriculture mlete Isiolo.